Kutoana kijasho na muungano wa Azimio katika uteuzi wa kiongozi wa walio wengi na walio wachache. Licha ya kuingia bungeni kwa wingi, wa bunge wa Azimio wanaonekana kukatwa mikiki na hatua ya Rais Ruto kuwachukua baadhi ya wanachama wake. Je, hali itakuwa tofauti? Tupate habari hiyo na Henry Tende.
Siku ya Ijumaa, muungano wa Azimio umeitisha kikao kaunti ya Machakos cha wabunge wanachama wake kuweka katika mizani masuala muhimu, huku kinyang'anyiro cha ni nani atakuwa kinara wa walio wengi na walio wachache bungeni kikishika kasi. Azimio wanajivunia wengi wa wabunge waliochaguliwa chini ya muungano huo, lakini uongozi wa muungano huo unatokwa na kijasho kufuatia migawanyiko ndani ya wanachama wake. Tayari migawanyiko hiyo imepelekea baadhi ya wanachama wake kugura Azimio na kutangaza kumuunga mkono kikamilifu Rais William Ruto. Uteuzi wa spika wa bunge na spika wa seneti ukiwa mfano tosha, Rais William Ruto ameimarisha usemi wake bungeni. Huku mdahalo wa uteuzi wa kinara wa walio wengi na walio wachache ukiendelea, tayari kuna mtafaruku ndani ya Azimio. Kwa kawaida wao ndio wanafaa kumteua kiongozi wa walio wengi kwa kujivunia wingi wa wabunge, lakini hili linaonekana ndoto ya mchana, kwani kumekosekana umoja ndani ya muungano huo. Iwapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ataamua kiti cha wabunge bungeni kitapiganiwa na yeyote pasi na kuzingatia wanachama wa kila muungano, basi kuna kibarua kigumu.
Order, honorable members. Order.
Wadadisi wanahoji hali hii inawatia tumbo joto viongozi wa Azimio, huku wakisisitiza muungano huo hauna budi bali kuridhika na nafasi ya kiongozi wa walio wachache kwa sababu jinsi ilivyo, Rais Ruto ameeneza mizizi bungeni. Lakini Azimio wameapa kuelekea mahakamani kupinga uwezekano wa hili kutokea, wakisisitiza lazima wapewe nafasi ya kuteua kiongozi wa walio wengi kwa mujibu wa sheria za bunge. Iwapo Azimio itachukua nafasi ya kinara wa walio wengi bungeni, bunge la kitaifa litakuwa na siasa kali. Kinara wa walio wengi ana nguvu nyingi, kwani anahusika moja kwa moja na kuwasilishwa kwa hoja bungeni pamoja na kuwarai wabunge kupinga au kupitisha hoja hizo. Ikizingatiwa atafanya kazi chini ya rais kutoka chama kingine, basi siasa zitashamiri. Kutoka Azimio, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, John Mbadi na Junet Mohamed wanapigania nafasi hiyo.
I will faithfully and conscientiously discharge my duties as Speaker of the National Assembly.
Macho sasa yatarushwa bungeni wakati wa uchaguzi huo kuona jinsi kivumbi hicho kitaendelea. Henry Tende, LookUpTV.